Yeah, the government owes the ODM party 12 billion shillings. 12 billion. Billion ni 12.
My name is Francis Mtalaki.
Billion 12.
My name is Francis Mtalaki from Citizen TV. Swali langu ni kwa mawaziri Ali Hassan Joho, Wycliffe Oparanya na John Mbadi. Ni mikakati ipi mnayoweka kama baadhi ya wanachama ambao walikuwa kwenye chama hiki cha ODM na bado mpo, lakini sasa mnaserve kama mawaziri, ili kuweza kukipa chama nguvu kazi, na kuwepo kwenu hapa kunaashiria nini?
Karibuni. Tuanze na Oparanya.
Thank you very much for your question. What is important that me and my colleagues, we are here to show the world that we are strong in the party. And we support the party and we are ODM. We shall remain in ODM. And any other issues that we are doing, ODM has leadership. So anything we do, we have to do through that leadership that is here. That is very important because we recognize that the party leader, the founder is no more, and we have a party leader in the name of Dr. Oburu, whom we are supporting, and any issues that we have, whether from the ministry or from government, because we are there, we pass through those officials. Thank you.
Maybe just to add that our being here is in recognition first that there is always a time to lead and a time to lead, to leave others to lead. We have led this party. My two colleagues here have been deputy party leaders. Myself, have been the national chairman of this party for 10 years. But we were seconded to government by this party, and so we could not hold the same positions. But there are people who have succeeded us. We must give them support, work together with them, and work under them, because when it comes to party machinery, they are above us, we are their subjects. So we have come to demonstrate unity in ODM, and that ODM is one, and which has one leadership under Dr. Oburu Odinga as the party leader of ODM. Thank you.
Mtalaki, nataka nikuambie kwanza, kabla ya John Mbadi au Wycliffe Oparanya au Hassan Joho au Beatrice Askul au Opiyo Wandayi, kabla ya kuwa mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Sisi ni watu wa ODM. Na nataka niwaeleze kinaga ubwaga, mchana chini ya jua hapa White Sands jijini Mombasa, sisi tumebaki na tutabaki kuwa watu wa ODM. Kama ni mawaziri ama si mawaziri, sisi ni watu wa ODM. Na vile vile ni kama yalivyosemwa, kutia kwetu nguvu katika msukumo wetu ni kuwepo kwetu sisi hapa. Na kwa sababu tupo hapa, tunabeba masuala ambayo yanaathiri pakubwa hasa wafuasi wa chama cha ODM na kuwakilisha matakwa yao katika serikali. Ndio maana leo tunakuwa na tathmini kubwa ya kwamba uwezo tulionao kiserikali usaidie na uboreshe maisha ya Wakenya kwa jumla, pasipo kuacha jimbo moja ama kulemea katika jimbo moja. Yaani usawa katika taifa letu. So tuseme tutakavyosema, tunene tutakavyonena, tutende tutakavyotenda. Almuhim, ukitathmini maneno yako kwa kina na ufikiri kihalisi, sisi hapa ni wafuasi kamili, bila tashwishi yoyote, bila kusuasua, bila wasiwasi, bila uoga, bila kuficha, mchana watu wa ODM. Mungu awabariki.
Sasa mmeelewa hiyo kusuasua jamani? Sasa swali la mwisho.